Tatu, hivi asema Bwana.
Thus saith the Lord. Then the devil comes around.
Shetani anakuja
Only Brother Branham could do that.
na ndugu Branham angeweza fanya tu hayo, mimi siwezi.
Me, I cannot. Brother Branham was a man like you,
Lakini ndugu Branham alikuwa mtu kama wewe,
like me.
kama mimi, lakini alikuwa ni nabii.
But he was a prophet. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he said, this is also for you.
Lakini akasema hii pia ni yako.
So in reality, every person, we all dwell either in the humanistic or in the divine revelation or in thus saith the Lord.
Kwa hivyo kwa kweli kila mtu sote tunakaa katika kibinadamu ama katika ufunuo wa kiungu ama katika hivi asema Bwana.
Amen.
Amina.
Now the humanistic is I hope so.
Ya kibinadamu ninatumai,
I hope so.
ninatumai, natumai itatendeka.
I hope it happens. All laissez faire.
Uzembe.
And God is telling you are healed.
Na Mungu anakuambia umepona.
I hope so.
Natumai hivyo,
I hope so.
natumai hivyo.
Amen.
Amina.
Divine revelation, I know so.
Ufunuo wa kiungu ninajua hivyo,
I know it is written.
ninajua imeandikwa.
I hope so is easy.
Natumai, ninajua hiyo ni rahisi.
I know so is easy. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the third element,
Lakini kiungo cha tatu, hivi asema Bwana, ni ya biharusi.
that says the Lord, is for the bride. So I want to step out from the I hope so and I know so.
Nataka tutoke hapo natumai na ninajua hivyo.
We want to step in the vision, thus saith the Lord.
Nataka tuingie kwa ono. Hivi asema Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I know right in here, there are people in the humanistic.
Najua hapa hapa kuna watu katika kibinadamu hapa hapa.
Right here. There are people in divine revelation.
Kuna watu katika ufunuo wa kiungu hapa hapa.
Right here. But today, I say today,
Lakini leo ninasema leo,
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Amen. Why am I so sure?
Kwa nini na uhakika hali ya hewa iko hapa
The atmosphere is here. It's right here.
hapa hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Pick a egg that is germatized.
Chukua yai ambaye imetiwa uzima,
Put it under the right atmosphere.
weka katika hali ya hewa iliyo inayofaa, weka katika nyumba ya kuzaa, itaagua.
Put it in the incubator. It will hatch. Put it under the hen.
Weka chini ya kuku, itaagua.
It will hatch. The right atmosphere will make it come to life.
Hali ya hewa inayofaa itafanya pata uzima.
Amen.
Amina.
What atmosphere?
Hali ya hewa gani?
The spoken word is the original seed.
Neno lililonenwa, mbegu ya asili.
Because the atmosphere is a creative atmosphere.
Hali ya hewa ni